MWIJAKU aliweza kumchokoza HajiManara kwenye press ya Simba juzi ile, kama unakumbuka. Press yao aliifanya kabla ya mchezo wao ule. MWIJAKU akiwa kama mhamasishaji alipewa nafasi ya kuzungumza, na katika mazungumzo yake basi aliweza kumchokoza HajiManara kwa kumshambulia kidogo. Sasa watu walikuwa wanatamani kusikia pengine kwa upande wa HajiManara anaweza kuzungumza nini kwa kile ambacho MWIJAKU amekizungumza kwake. Na leo hii kulikuwa na press ya Yanga na HajiManara aliulizwa na waandishi wa habari kuhusu MWIJAKU, na baada ya kuulizwa kuhusu MWIJAKU, haya ndiyo majibu ya HajiManara. Of course najua wengi watamani kusikia kauli ya Manara kwenda kwa MWIJAKU, atazungumza nini? Tumsikilize hapa.
Mimi sidhani kama mimi mkubwa sana Sheikh. HajiManara kuanza kuzungumzia watu wengine nitajishusha sana. Nimetengeneza brand for long time. Alafu mimi nasemea brand kubwa ya Yanga iliyoundwa zaidi ya miaka 80 na nikae kwenye kiti hiki cha kifalme walichoniwekea Young Africans nijibizane na watu wa mtaani. Haji yuko beyond na mambo hayo. Sorry brother. Mimi sidhani kama mimi mkubwa sana Sheikh. HajiManara kuanza kuzungumzia watu wengine nitajishusha sana. Nimetengeneza brand for long time. Alafu mimi nasemea brand kubwa ya Yanga iliyoundwa zaidi ya miaka 80 na nikae kwenye kiti hiki cha kifalme walichoniwekea Young Africans nijibizane na watu wa mtaani. Haji yuko beyond na mambo hayo. Sorry brother.
Hii inanikumbusha kisa kimoja kule Tanga kati ya mzee Mwanyiro na mzee Mwaduga. Sekeseke lao lilikuwa ni kubwa sana, na hapa pia nafananisha kwa hiki ambacho HajiManara amekijibu hapa. Naona anasema yeye ni mkubwa sana, na of course katika soka Manara sio mtu mdogo. Unafahamu uwezo wake, unafahamu mchango wake katika soka la Tanzania. Kwa hiyo kwa nafasi yake ambayo anaiona ni kubwa sana, hawezi kumzungumza MWIJAKU na hawezi kumpa nafasi. Na pia juzi kama unakumbuka, kuna voice note fulani hivi ilikuwa ikienea mtandaoni ikisikika sauti ya HajiManara akiongea na MWIJAKU. Inasemekana ilikuwa ni majibu kwa MWIJAKU kwamba hawezi kumpa kiki na hawezi kumzungumza. Kwa hiyo HajiManara anakaa pembeni, hataki kuwa kwenda mbele na kuanza pengine kumjibu au kumzungumza MWIJAKU kwa engo yoyote ile, au sio? Labda nikuachie wewe uniambie tu una mtazamo gani kwa hiki ambacho HajiManara amekijibu, yuko sawa au unaonaje? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini. Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.